Bwana, leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wamependeza sana kwa huu mwezi wa pili. Unajua huu ni mwezi wa makopakopa na ni mwezi wa kupendeza, so nimeona mastaa wengi sana wamezingatia muonekano kwa mwezi huu hapa, yani watu wamekuwa na muonekano fulani hivi amazing kabisa. Tunaanza kumtazama mke au mpenzi wa Dogo Janja, huyu anaitwa Queen Lina Toto, na sasa hivi usimuite tu ni mpenzi, muite mama watoto wa Dogo Janja kwa sababu kamzalia mtoto na ni mtoto ambaye anaitwa Junior. Yani Dogo Janja, ukimzungumzia Dogo Janja sasa hivi unazungumzia mtu ambaye ana mtoto, star ambaye ana mtoto, yani ameongeza mtu mwingine kwenye familia yao, si ndio? So Queen Lina Toto bwana, kuna picha nyingi sana ambazo amezipiga na kuziposti na kuna mavazi ambayo ameyavaa kwa huu mwezi wa pili, lakini vazi ambalo mimi nimelichagua na limekuwa favorite kwangu ni hili vazi la pink lenye muonekano fulani hivi amazing kabisa. And of course kwa upande wangu nilivyoona, kwanza liliendana na rangi yake, makeup ambayo alipaka, nywele ambazo alizivaa na kiatu ambacho alikivaa, lakini pia nilipenda pink ambayo alivaa. Ni pink fulani hivi, sio ile pink ambayo imekolea sana, ni pink fulani vya kawaida ambayo ilikuwa ina muonekano fulani hivi smooth pink ambayo haiboi kabisa, ambayo alivaa Queen Lina Toto. Sasa hivi nimeona anapendeza sana huyu bidada bwana, yani Dogo Janja bwana, since amepata mtoto na huyu madam hapa, naona kama ndio anazidi kuwa mrembo, maana watu wanasema kwamba ukipata mtoto unafubaa, ule muonekano wako unapotea, design fulani hivi kama unaenda kwenye uzee, lakini Queen Lina Toto ndiyo kama anarudi ujanani, yani ni noma kabisa, na shape ambayo anayo na hilo gauni ilikuwa mwake kabisa, yani ilikuwa noma, ilikuwa amazing, ilikuwa fresh kabisa, na hilo vazi lake ambalo tumeanza kulitazama hapo, vazi ambalo lilimfit kinoma noma. So baada ya kumtazama Queen Lina Toto, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Nandy pia ameingia kwenye list yetu, na Nandy yeye alilivaa vazi hili kwenye show yake ambayo alifanya pale Kidimbwi. Sasa Nandy hopefully hili gauni analirudia, yani kavaa mara kadhaa hivi mimi nimeona. Na kitu ambacho nimekipenda sio kurudia tu, unajua unaweza ukarudia kitu afu kisikutoe, yeye anarudia na kitu kinamtoa vizuri kabisa. Ni gauni fulani hivi ambalo lilikuwa lina rangi ya gold, kuna namna limetengenezwa vizuri kabisa, unaweza ukaona kama ni blouse fulani hivi na kipensi, lakini kimemtoa sana. Hopefully ni kigauni ambacho kimewekwa moja kwa moja, naona kitu kama hiko, au itakuwa ni blouse na kipensi, I think so, ni kitu kama hiko. Na of course gold ilimkaa vizuri kabisa. Unajua gold na watu weupe ni mwake kabisa, ni vitu ambavyo vinaendana, ni mapacha. Gold na mtu mweupe da, inakuwa ni noma sana yani. So Nandy alipendeza sana kwenye huu muonekano wake, na nilipenda namna ambavyo nywele zake alizipangilia, lakini pia ukiachana na nywele, nilipenda viatu ambavyo alivivaa hivi siku. Alijaribu kufananisha na hilo gauni lake ambalo alivaa, lakini lilimfit sana. Unajua watu walikuwa wanazungumza ufupi wa Nandy na nguo ambazo anazivaa ni vitu ambavyo viendane. Kuna style fulani hivi ambazo Nandy akizivaa atakuwa anaonekana vizuri kabisa, like my boyfriend jeans ambayo waga anavaa sana, lakini sasa hivi nimeona yupo kwenye fashion hii hapa na anapendeza sana, yani sio siri, kuna namna muonekano wake unakuwa poa, unakuwa amazing kinoma noma. So baada ya kumtazama Nandy the African Princess, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Official Nai kaingia kwenye list yetu pia tunamtazama hapa. Alikuwa kwenye mtoko fulani hivi wa wanahitaji haya ni dera au ni nini? Ni mavazi fulani hivi ambayo kama madera fulani hivi ambalo ni amazing kabisa, ni kuna namna limekaa vizuri kabisa na rangi yake, rangi fulani hivi kama ya maziwa hivi inataka kuelekea kwenye pinki, yani ilikuwa inaonekana vizuri kabisa, na rangi ya huyu mrembo unaifahamu bwana. Sasa hivi bwana, ukizungumzia warembo ambao wanapendeza na wana muonekano mzuri kabisa hapa Bongo, huwezi acha kulitaja jina la Official Nai. Kuna namna amejipata na kuna namna anaonekana vizuri kinoma noma. So Official Nai ameingia kwenye list yetu, na hili ndilo lilikuwa vazi lake ambalo amelivaa mwezi wa pili na limemtoa kinoma noma. Lakini pia ukiachana hilo vazi, kuna ile hapa ambalo alivaa pia na lilimtoa sana. So inavyoonekana Official Nai anapendeza kwenye muonekano wa vazi lolote ile. Baada ya kumwangalia Official Nai, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Malaika Cute.
Ingia kwenye list yetu na Malaika Cute, I don't know kama atakuwa amerudi Ivory Coast kwa sababu alikuwa kule, sijui alikuwa anacheki AFCON au mishe gani ambazo zilimpeleka kule. I don't know kama Malaika Cute na yeye ni mtu wa michezo, yani anapenda mpira au vipi bwana. Sasa kuna fashion mbili tofauti ambazo amezivaa kwa huu mwezi wa pili, na mimi nimeona kapendeza kutokana na shape yake. Unajua sasa hivi kafanya na surgery ya mdomo pia, kuna namna mdomo wake unaonekana tofauti na zamani, yani ameongeza lips kidogo, lips amezitanua fulani hivi, na huo ndio muonekano wake ambao unauona hapo. So ukitazama vazi ambalo lilivaa juu na la chini, kuna namna ilikuwa limemtoa sana gauni ambalo lilivaa, lakini pia suruali na crop top ambayo ilivaa kwa juu ilikuwa ni muonekano fulani hivi amazing kabisa, muonekano wa hadhi yake ambao mimi nimependa kuzungumzia na ndio ambao umenifanya nimuingize kwenye hii list siku leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Zuchu pia kaingia kwenye list yetu, and of course kwa upande wa Zuchu, sasa hivi bwana Zuchu amekuwa na fashion tofauti tofauti na ni miongoni mwa star ambao wanaangaliwa sana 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 kwenye fashion na warembo wengi wa hapa Bongo. So kuna huu mtoko ambao tulitoka nao kwanza na wigi fulani hivi ya rangi kama rangi fulani hivi ya brown, sijui kama nitakuwa niko vizuri au la njano, naweza kusema hivyo. Na hili ndio wigi ambalo ilivaa na ilimtoa kinoma noma. Nimependa na kikofia ambacho alikivaa, t-shirt fulani hivi ya Travis ambayo ilikuwa ina muonekano mkubwa kabisa. I don't know kama ni t-shirt ya Diamond au ni vipi, kwa sababu hapa ni nyumbani kwa Diamond na Zuchu sasa hivi anakaa au anaishi nyumbani kwa Diamond Platnumz. So alikuwa yupo kwenye jean fulani hivi amazing kabisa na hiyo track yake, of course na hiyo t-shirt yake, kuna namna ambavyo alikuwa anaonekana vizuri kabisa, na huo muonekano wake ambao haukuwa chafu sana, haukuwa na vitu vingi. Nimependa hiko kikofia ambacho amekivaa kwa juu. So Zuchu bado yupo kwenye fashion, Zuchu bado trending ya fashion anaiaminia, na trending ya fashion inamkaa vizuri kinoma noma yani. Bwana Zuchu kabadilisha watu wengi sana kwenye swala zima la fashion na kuanza kumfuata yeye, ukizungumzia viatu ambavyo alikuwa anavivaa, boyfriend jeans, mpaka sasa hivi amefikia hapa, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Zailisa pia kaingia kwenye list yetu. Zailisa yeye kuna gauni lake ambalo alivaa, and of course hili ni gauni ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya photoshoot tu, hakuenda kwenye event yoyote. Unajua urembo ni muhimu kama star, lazima uwe na mapicha picha mazuri kama haya hapa. So yeye alivaa gauni fulani hivi la gold ambalo linakishiwa vizuri kabisa, lilikuwa linang'aa sana kwa upande wa mbele, na nimependa sana muonekano wake wa hiyo gold, ilikuwa amazing kinoma noma, na muonekano wake umemkaa vizuri kabisa. Nimependa namna ambavyo amelivaa hilo gauni na urefu wake ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendana kabisa, yani big time. So Zailisa kapendeza sana huu mwezi wa pili, na kuna namna amejipata sana sana sana, kuanzia kwenye ile The Royal Birthday Engagement and Engagement Party mpaka sasa hivi amekuja kufunga ndoa, si ndio? Na hili ni gauni lake ambalo alilivaa hiyo siku ya engagement party. So weka comment yako hapo uweze kuniandikia unadhani ni star yupi wa kike ambaye kapendeza zaidi kwa huu mwezi wa pili. Make sure subscribe pia na turn on notification ukaanza kupata habari ambazo zimewekwa hapa. Mpaka mwingine tena, bye bye.